instead of standing on the other shoulders.
I've got you, Moses. But I can't see the point yet.
Let me quote one of the greatest scholars ever lived. He is Johann Wolfgang von Goethe. He said, man must believe that incomprehensible can be comprehended, otherwise he wouldn't meditate upon it. This means that when you think about something experimentally and ending up by concluding that it's impossible, that's the sign of its possibility. But your brain has reached thinking limit. If there is anyone here can think than you, Judith, you can reach other destination you failed to reach. And I want to tell you this. Science is a good witness for this. Just because at the beginning they thought that everything that occupies space was called matter. And the smallest particle of matter was called atom. This theory stood there for centuries, that beyond matter there was nothing else. But by 19th century, modern scientists surprised the world when they come up with the smallest particle in the atom called proton, neutron, and electron. This observation is the one changed the world. If they would stick in the first theory, here would no electricity, electronics, or something similar to this.
Don't go around the bush, eh? I need to see your point.
My point is this. You have reached your think limit. Let others think and rescue the situation.
Excuse me?
You know what? Judith, in order to do anything, there is some power inside you attracts you everything you need. According to the nature of your thought, environment, the financial position are the perfect reflection of your habitual thinking. Buddha said.
Yes.
Yeah, yes. All that we are is the result of what we have thought. With our thought, we make a world. But I can never blame you because you are a woman. You can't think.
Haya maneno ulioniambia una uhakika kabisa na haya mambo na umeyachunguza au unakurupuka tunaanza kuniambia vitu kama hivyo? Wewe unataka kuolewa, wewe umetafakari hili swala kwa kina kabisa? Yes, ni haki yako ya msingi, lakini ninachotaka, maliza shule, tafuta kazi yako, boresha mipango yako ya kimaisha, ndoa yako itakuwa imara. Sio unakurupuka tu unakuwa kama washenzi wakubwa wale kama wasichana wengine. Hii ndio umeniitia mimi hapa.
Kaka, samahani sana kama nitakuwa nimekuudhi, lakini ni lazima mimi niolewe. Full stop.
Kwa sababu akili yako ya kufikiria hapo ndipo imefikia mwisho. Hicho hapo ndio umemaliza mama. Kipindi chote mimi najua kabisa angalau nakupa falsafa za kujenga wewe, sio msichana muimara, kumbe pumbavu kabisa. Na tena usitegemee ukileta hicho kiboyfriend chako kisha utaendelea kuwa nacho hapa, nitaendelea kukulipia hapa. Mkae tu mnengeneke, mjishatue shatue, mkodoe kodoe mijicho yenu. Utaenda kuishi kama wasichana wengine wanavyoishi. Ukipenda na Zakayo utaenda kuishi kwa Zakayo, Ayubu tena ukiachana na Zakayo unahamia kwa Ayubu, Ayubu Mathayo, hivyo hivyo utakuwa unaswamba swamba nani barabarani. Unafikiri wewe ndio utakuja kushangaza dunia? Fanya mambo ya maana, achana upumbavu, achana na ujinga. Usitegemee kama nitaendelea kukujali ute viboyfriend vyako, ukae navyo hapo, unengeneke, ujishatue shatue tu, ukifikiria kwamba wewe ni mzuri, rubbish. Mwanamke wewe. Washenzi wakubwa tu. Halo. Hebu nipishe mimi.
Muda huu.
Una shida gani?
Nimeitwa na bosi.
Sasa hicho ndicho kilikuwa kinafanya usimame tu hapo bila kuongea chochote. Okay, sawa, nakuja. Asikia. Kesho jioni nakuhitaji.
Sawa.
Karibu Moses.
Asante boss.
Nimesikia kilichotokea kati yako na Judith kikaoni, lakini sikupenda maelezo niliyopewa. Labda nikuulize kidogo, kwa nini ulikuwa harsh namna ile?
Well, nafikiri umepewa wrong information boss, kwa sababu I was trying to help, hususan nikiangalia matumizi sahihi ya think tank kuliko kufuatisha mkumbo tu.
Nimesikia lakini kwamba vile vile huna uhusiano mzuri na wanawake, na kwamba hata Judith alipokuwa anafikisha mada husika ulionekana wazi kabisa Moses kwamba ulikuwa unajiandaa kumpinga. Kwa nini Moses?
As I told you, I was trying to help. Unajua, her mind must be cleared from random thoughts. From there she can focus and concentrate on the other process later on. Boss, I think the only way to improve focus and concentration is by practicing meditation. Something I believe she doesn't. Nafikiria kwa hapa inabidi apate muda maalum wa kukaa sehemu moja tulivu tena kwa amani, ila isiwe ofisini. Hilo la kwanza. La pili, Inabidi apumzike. Apate muda wa kupumzika. She's a woman. Kwa sababu akipumzika, she'll get in touch with the subconscious mind. The mind that's connected to the universe. And through this mind, she'll work miracle in her life. Elisabeth Kubler-Ross said, learn to get in touch with the silence within yourself. You asked me what happened. Because whatever happened there was the impact of unbearable truth that I always carry around.
Nafikiri kuna haja ya kulitizama swala hili kwa undani, kwa sababu kama nitaruhusu malumbano namna hii yaendelee, kuna uwezekano mkubwa wa kuipeleka kampuni kusikofaa. Labda nikuulize swali lingine. Wewe una imani na Judith?
Wow. Swali lako bosi inaonyesha hata wewe mwenyewe una imani naye, ndio maana unahitaji kujua hilo kupitia wengine. Bosi, unatakiwa umakini sana unapowapa wanawake haya majukumu makubwa kuongoza, kwa sababu wanapopingwa huwa unahisi kama wanadharauliwa. Unajiona kama kwa vile hawafai. Something is not true. By the way, nina report kamili juu ya kuinusuru kampuni katika hili janga alilokuwa naelezea Judith. Ni agenda nzuri sana ambayo inaweza kainusuru kampuni. Nafikiri nitawasilisha kwako muda si mrefu. Sasa hivi niache nikaendelee kazi.
Okay, niletee. Alafu endelea na kazi zako.
Asante sana boss.
Asante.
Thank you.
Okay. Yeah.
Lucky.
Yes.
Una wasiwasi sana na mimi eh?
Kwa nini? Mimi sina wasiwasi na wewe. Kuna nini kimetokea?
Mbona hukutosheka na majibu niliyokupa, matokeo yake ukaamua kumpelekea ujumbe boss?
Moses, mimi niliitwa tu. Na nimeitwa baada ya yeye kwenda kushtaki. Na mimi nikafika nikaelezea jinsi ilivyokuwa awali. Na nikajaribu kuweka wazi msimamo wako juu ya wanawake. Na hilo swala kwako sio siri kwa sababu nilianza mimi rafiki yako nilimuomba kuliwakilisha kwa watu ili wakujue kwamba hali yako na wanawake mko tofauti. Basi, na kama unaona mimi nimekosea hilo swala basi naomba niwe radhi.
Mimi nilikuwa natetea kampuni kwa sababu I know women. Nawajua wasichana. Hawana fikra ya kufikiria njia mbadala katika kutatua jambo, lakini wenyewe wanapenda shortcut. Unaweza ukatizama hata visichana vya siku hizi, vishenzi, vipumbavu, vinapenda shortcut. Hawataki kufikiria maisha. Msichana yuko radhi akatembea na mwanaume mwenye umri kama baba yake au babu yake, kwa sababu at the end anajua atapata pesa. They love shortcut. Msichana siku hizi anatongozwa asubuhi, jioni ameshalala na yule mwanaume. Wanajirahisisha, wanataka shortcut kwa sababu anataka pesa. Washenzi, wapumbavu wakubwa. Lakini sisi wanaume, sisi tunajua maisha. Tunajua nini cha kufanya. Na ndio maana mimi nilikuwa natetea kampuni. So, siko tayari kuona mtu yoyote anakata tamaa ama anakatishwa tamaa wakati uwezo wa kuweza kuepukana na swala kama hilo upo.
Mimi nakuelewa. Mimi nakuelewa vizuri sana rafiki yangu. Lakini jamii ambayo unaishi nayo jaribu kuisogeza karibu Moses, kwa sababu unaiweka mbali, hawachelewi kukupa majina ambayo hayafai. Wewe sasa hivi wakuite mkorofi, wakuite mtu ambaye unabagua watu, unabagua jinsia. Sio majina mazuri Moses, wewe unaheshimika. Wanakuheshimu watu. Kwa hiyo majina haya hayakufai. Kama rafiki yangu nakushauri toka huko ulikokuwa.
Oh, okay, fine. But I want to tell you this. When truth stands, nothing can compete it. By the way, do not believe a limping dog or a cry of a woman.
Samahani boss.
Yeah.
Ripoti kutoka kwa Boss Moses.
Okay, imefika. Naisoma taarifa ya kuafiki au kutoafiki nitamjulisha.
Sawa boss.
Asante sana. Judith, nataka kujua kwa mara ya mwisho ulikwenda lini likizo?
Well, kama miaka 3 hivi. Yeah, miaka 3. Vipi bosi? Au kwani unaniuliza hivyo?
Najua ulichokuwa unakifikisha kwenye kikao ulikuwa na nia nzuri, lakini hukuwa sahihi. Moses ameniletea taarifa yenye mikakati ya kuinusuru kampuni na hali tete. Nimeisoma, nimeona ni safi na nimempa go ahead.
Bosi, una maana gani kusema hivyo? Hata hivyo mimi sioni uhusiano wa likizo na ripoti. Inakuwaje?
Nataka nikusaidie. Judith.
Unisaidie, kwani na tatizo gani?
Judith, wewe ni mchapakazi, lakini umejichosha. Umefanya kazi kwa muda mrefu bila kuchukua likizo na umejichosha na hata umepoteza ufanisi wako. Nataka uchukue likizo ili upumzike, uweze kurudi katika hali nzuri ya ufanisi wako kama zamani.
Samahani bosi. Umeniambia na tatizo. Mimi sina tatizo. Umeniambia sijui nimechoka nahitaji kwenda likizo. Mimi I don't need likizo. Alafu unaniambia na matatizo. Okay, hata kama na matatizo najua njia ya kuyatatua. Na mimi kwangu tatizo silichukuli kama ni tatizo. Tatizo mimi kwangu naichukulia as a challenge.
Sasa Judith, nataka upumzike. Nataka uchukue likizo upumzike. Na kama ukikaidi, Judith, nitakupa likizo bila malipo. Umenielewa Judith? Utachukua likizo bila malipo.
Wanaandika factual fiction, na hakuna mwandishi anaweza akakaa akaandika mada yake bila kutumia research, bila kufanya research kwa undani zaidi kuhusu ile mada anayotaka kuzungumzia.
Wow. Waandishi wote hawa lazima wafanye research.
Hao ni waandishi ambao ni professional, taaluma yao wanaijali. Sio waandishi kama baadhi ya waandishi tu wa baadhi ya magazeti tu hapa nyumbani, anakurupuka tu na kuandika mambo ya kijinga kijinga, kipumbavu pumbavu, hafanyi research, anakurupuka tu anaandika mradi mkono uende kinywani. Hao ni waandishi ambao ni professional.
Usijali. By the way, can I ask you a question? Hivi Moses umeoa?
Kitu gani kimekusukuma mpaka kuniuliza hivyo?
Unajua mwanzoni tumekutanishwa na vitabu tu na tulikuwa tunazungumzia kuhusu vitabu tu, na naomba nisingekuwa mbaya zaidi tukajuana kiundani zaidi na kuwa marafiki.
Wow. Kwa nini mimi na wazo moja. Kwa nini hilo swala tusiende tukalizungumzia nyumbani kwangu?
Sio idea mbaya, ni vizuri. Ila lakini mimi napendelea sana sana kuwa nyumbani kwangu, hasa nyakati za usiku.
Wakati fulani inabidi sheria ipindishwe kwa maslahi ya umma. Sasa utapata kinywaji, alafu tuende nyumbani kwangu kujadili mambo kama hayo, sawa? Nimwite mhudumu mara moja. Na utakunywa maji kama mimi au?
It's okay.
Eh? Usafishe figo.
Yeah.
Bado hujaamka eh? Ndio umeamka.
Nimeamka. Vipi unatoka?
Muda wangu mazoezi sasa hivi nataka niende kafanye mazoezi. Kwa hiyo na wewe fanye fanye basi uanze safari.
Kwa nini usiende kwenye mazoezi afu kurudi ukanikuta na kungojea hapa?
No. I live alone, so it's better when I'm out niache nyumba yangu kwa nimefunga. So get up and leave.
Moses, kuna tatizo gani?
Mimi sina matatizo lakini nimezoea nikiondoka nyumba yangu nafunga. That's it.
Mimi nilifikiria tumeanza ukurasa mpya wa mapenzi na sasa sikuelewi unachokiongea. Kwani una tatizo gani hasa?
Wow. Tulivyokuwa restaurant tumeongea tukaona bora tuje nyumbani kumalizia maongezi yetu. Matokeo yake tukaishia kulala pamoja kwani tulikuwa tuna miadi ya mimi na wewe kuwa wapenzi.
Ndio. Hivi Moses, unafikiria mimi ningeweza kubali kufanya mapenzi na wewe bila kufikiria kuanza uhusiano na wewe? Hivi kabisa kweli kukaa na kuingilia akilini kitu kama hiyo?
Pengine uliamua kunitunuku kama zawadi kutokana na maswali yako ulionikera kuniuliza uliza kule. No time to waste. Get up and leave. Finish. Nikirudi kutoka umeshaondoka pamoja nifunge mlango wangu.
Asubuhi.
Salama.
Umeamkaje?
Kama hivi unavyoniona salama.
Kesho ni siku yangu ya kuzaliwa.
Wow.
Ningependa uninunulie zawadi.
Kwa nini kupatia zawadi?
Kwa sababu ni siku yangu ya kuzaliwa na ni siku muhimu sana kwangu.
Wewe unafikiri romantic hilo? Mimi sioni umuhimu wa kupoteza pesa kusherehekea siku ambayo hukumbuki hata ilikuwaje siku hiyo. Siku zote watu wanasherehekea sikukuu ambayo wanakumbuka ilikuwaje. Zile furaha na kumbukumbu ndio zinazowafanya washerehekee. Sasa unataka kusherehekea kuja uchi hapa duniani bila kukumbuka siku hiyo ilikuwaje? Mimi naenda kazini sasa, naenda kuoga afu naenda kazini. Ufunguo unajua wapi pa kuweka, si ndio?
Ndio, najua.
Kama utaona utakuwa unaweza kulala na wewe uende.
Wewe ni mwanamke mkorofi sana. Wewe ni mwanamke mkorofi. Hata nikikoa sijui itakuwaje. Maana kila siku ni ugomvi tu.
Niki, naomba nisikize vizuri. Ninachotaka mimi, ukitoka kazini unakuja tunakaa wote hapa. So unaondoka unaenda kwenye starehe zako na wanawake zako, unaniacha mimi mwenyewe. Mimi nimekuwa mlinzi wa nyumba. Ninachotaka ni mimi nikae na wewe hapa na sio kutoka kwenda kwenye masare yako.
Hakuna mwanaume anayeweza sharti hilo Rose. Hakuna. Hakuna Rose. Binafsi sharti hilo mimi siwezi. Siwezi.
Umeona Niki? Message za wanawake zako zimeingia, niko hapa hapa. Naomba kusoma hii message.
Binafsi.
Niki, naomba kusoma hii message.
Tangu lini ukashika simu yangu?
Naomba kusoma hii message.
Tangu lini ukashika simu yangu?
Kuanzia leo naomba kusoma hii message Niki. Ninachosema naomba kusoma hizo message za wanawake zako zinazoingia.
Rose, usinikorofishe tukapigana hapa.
Tupigiane, mimi sijali kupigana sio kufanya. Ninachotaka kusoma hii message.
Usinikorofishe Rose.
Naomba kusoma hii message Niki. Naomba kusoma hii message.
Hebu subiri, nakuja sasa hivi hapo.
Kulalamika kutakusaidia nini Derek? Kwani usijaribu kuongea na bosi?
Nina haki ya kulalamika kwa sababu mimi tegemezi zangu kabisa ni hapa hapa. Na isitoshe pia Judith muda mwingi sana mimi anapenda sana kuniandama kimaneno, kifitina. Kwa sababu ukizingatia kabisa kwa Judith kila wakati mimi ananiambia kwa nafasi yangu haina umuhimu. Hivyo kweli Linda, mimi kama nafasi yangu mimi haina umuhimu, mimi ningekuwepo hapa ofisini, mimi ningeajiriwa mimi mama. Ningeajiriwa mimi. Lakini maneno haya yamezidi sana chukuchuku, kila akiniona mimi chukuchuku, kila akiniona chukuchuku, anapenda sana mimi kunifuata kwa maneno. Na nilijua kabisa iko siku Judith mimi, iko siku Judith haya maneno yatatokea, na kweli yametokea. Ni haya leo yametokea kabisa. Roho yake kwa kabisa.
Derek, wewe ni mwanaume. Haupaswi kuwa hivyo. Unatakiwa ujikaze na ujue kitu gani cha kufanya. Jaribu kuongea na bosi, jaribu kuongea na wafanyakazi wenzako wakusaidie, na sio kukaa hivyo unavyokaa, yaani unajipa fikra mpaka zinapita kiwango. Kwani ulikuwa na fikra gani lakini?
Kwa nini Judith nani kakwambia kama mimi mwanamke? Mimi mwanamume. Mimi Linda mke wangu mimi mjamzito. Mke wangu mimi mama mjamzito. Mimi nitadumu vipi maisha? Hali yangu mimi naijua mwenyewe. Mimi ni tegemezi mama, mimi ni tegemezi. Nitadumu vipi maisha Linda? Nitadumu vipi maisha?
Nisikilize Derek kwa makini. Mimi sina msaada wote ambao naweza nikakusaidia. Na nimeshajaribu kukushauri, labda ule ushauri wangu ungekusaidia jinsi ya kufanya, lakini naona huelewi. Kwa hiyo mimi sijui hata nikusaidie, yaani sina cha kukusaidia.
Lazima atakung'utwa pale, ndio kama unavyoona vile.
Hivi kwa nini tusiwaamue hao?
Hakuna kuamua. Hakuna kuamua kwa sababu wale ni watu wazima, wana akili zao timamu, mijitu mizima, jingine refu, jingine fupi, lakini wana akili timamu, wanajua sheria ya nchi, lakini wameamua kupigana hadharani. Unafikiri tuwasaidie nini? Sisi cha kuwasaidia ni kushuhudia kwa macho yetu kusudi tukatoe ushuhuda mahakamani.
Hivi hizi ni akili kweli? Sasa pale ikitokea kama watauana,
Tutakuwa shuhuda mahakamani, tutatoa ushuhuda.
tutasubiri ushuhuda.
Wewe. Achia. Niachie. Niachie hapa. Achia hapa.
Mfani?
Amepewa barua ya kufukuzwa kazi, ndio maana ameanguka.
Ita gari basi mara moja ije mchukue.
Shika basi, endelea kumpepea.
Vipi? Mambo gani tena?
Vipi?
Safi.
Huyu jamaa yuko wapi?
Yeah. David, Derek.
Na.
Kaendelee na kazi, alafu hiyo barua chana.
My God. Asante sana Moses. Mungu akusaidie. Bariki.
No, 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 no. Kaendelee na kazi.
Asante sana.
Moses. Kusema kweli jambo ulilofanya ni jambo la kiungwana sana. Sana.
Sijali, mambo ya kawaida tu.
See. Anyway, nimekuja nikualike dina kama hutajali.
Nadhani sina kipingamizi.
Eh? Hilo jambo ambalo nilikuwa nalifuata ofisini kwako. Kaka nakuacha.
Sawa.
Bye.
But there is no God who created man. And all things come from these roots. Jesus, apostles, saints, prophets. It's a myth story.
You are lost. I'm very sorry to say that you are lost. Listen, you have been created. Yeah, you have been created. But the God I'm talking about is not created and has never been created. Do you understand? Alikuwepo toka misingi, kabla misingi ya dunia hii kuwapo. Yeye alikuwepo.
Sikiliza, milima ipo itapita, vilima vitaondolewa, miti itakuja itakauka, wafalme watakuja wataondoka, lakini yeye atadumu milele. Yupo. Hey, yani Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, aliyekuwako, aliyopo na atazidi kuwepo milele yote. Moyo wako unatiwa nuru kwa neno la Mungu tu na si elimu nyingine, wala si sayansi, wala si taratibu na sheria za dunia hii. Ni neno la Mungu peke yake ambalo linaweza likaweka nuru ndani yako.
All things come into existence either by nature, by chance, or by art. There is no work of God in creation kabisa, nakwambia. It's human imagination.
Who created God? You have been created by God. Who created God? I think you need time. Yeah, you need time to read the word of God in the wide understanding, to understand everything. Maarifa ya mwanadamu kwa Mungu ni ujinga. Unayo elimu ya